Yake pia. Eh bwana, uko vizuri?
Ah, niko poa.
Bwana, unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Gibson Jonas. Kwanza niseme kitu kwamba timu ya Simba usitake matokeo ya leo, kwa sababu kinachoangaliwa ni chemistry, ile muunganiko wa timu kuanzia kwenye zoni zote za uchezaji, kuanzia kwenye backline, kwenye viungo wa katikati wa kabaji, viungo washambuliaji kwenda mbele kwenye safu ya mwisho ya kuexecute kwa maana ya sehemu ya ushambuliaji. Ukiangalia jinsi ambavyo mechi ile imeanza, opponents wa Simba APR walikuwa wanacheza kwenye low block. Means kwamba walikuwa wanasababisha Simba wa push kwenda mbele, lakini walikuwa wanakosa njia za kuanza kufanya ile transition kutoka kwenye mstari nyuma wa katikati ambao unaanzishwa na golikipa, mabeki, viungo wa katikati kwenda mbele. So ilikuwa kuna changamoto kidogo ambayo ilikuwa mara nyingi inasababisha kuwa kuna individual errors kutoka kwa wachezaji moja moja. Ndio maana unaangalia kuna pasi nyingi sana ambazo zimepigwa hazifiki kwa wa targeted players. Kwa sababu gani? Walikuwa APR wanasogea sana karibu, walikuwa wanacheza man to man. Unakuta mchezaji wawili wanafanya mark zone ya kwa mchezaji mmoja wa Simba. Means kwamba inampa hali ya yeye kutokujiamini kwanza, kureceive mpira, kugeuka, kufanya turn na kutoa pass. Umeona? So kidogo ilikuwa kuna hiyo changamoto. Lakini nimesikia hapo mmemuuliza aliyopita kwamba kikosi cha kwanza na cha pili. For me hamna kikosi cha kwanza wala cha pili. Kilicho kinafanyika pale kwanza ni nafasi ya kila mchezaji kuonyesha kile alichonacho, kwa sababu wote waliosajiliwa na wale wote waliokuta ndani ya Simba wote they are all good players. Means kwamba wameaminika kwenye timu zao walikotoka mpaka kusajiliwa ndani ya Simba. Kwa kuna kitu ambacho anatakiwa kukideliver kama wachezaji. Kwa hivyo kilichofanyika ni kwamba wale mwalimu ambaye ukiangalia sana ana game ya tarehe 8, sifikiri kama anaifikiria sana. Ndio maana unaangalia press zake nyingi anazosema, alikuwa anasema anajaribu kutengeneza timu ambayo ilikuwa na wiki 3. Jana tu amesema ni wiki ya 3. So hii anayeanza ni wiki ya 4. Na mchezo wake anaocheza, na alisema kwamba ana timu ambayo bado haiwezi kucheza dakika 90, kwamba anahitaji muda wa kufanya timu uweze kucheza dakika 90. Lakini cha kushangaza umeangalia running ya wachezaji from the very beginning ya mchezo to the end, hasa kwa hao walioingia kipindi cha pili, walioongeza nguvu na wale wa kwanza. Kwa kuna energetic, kuna nguvu, kuna transition. Na ukiangalia Simba imebadilika sana namna ilivyokuwa inapoteza mpira, kulikuwa wachezaji hawana hamasa ya kurudisha ule mpira. Lakini mtu anapopoteza mpira kwa hii Simba ambaye nimeona leo, wote wana run 2 or 3 players kwenda kwa yule opponent ambaye amewin ule mpira. Hence kuna mawili, awin ule mpira au acheze madhambi, tuanzie kule nyuma kuliko kupeleka madhara kwenye goli la upande.
Brother, wewe ni mchambuzi kabisa.
Hapana, kidogo tu na uelewa wa mpira kwa sababu nimekuwa kwenye industry ya mpira kitambo sana, kwa hivyo nafahamu.
Wanakuita nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Gibson. Gibson.
Gibson.
Yes.
Bwana Gibson na Bongo 24 ni moja kati ya watu ambao kwa interview tu ambao nimefanya nao hapa ni ana kipawa kizuri sana cha uchambuzi. Ndugu yangu, ifanyie kazi sasa hii. Kuna wachambuzi inasemekana hawana taarifa kama hizi ambazo unazitoa hapa.
Shida ni moja, tuna wachambuzi na kuna watu wanaojua mpira. Sasa unapojua mpira unazungumza fact. Sijui unaelewa. Leo mimi hata ukiniuliza swali la Yanga nitakujibu kwa maana kuna wachezaji they are too classic. Sawa, lakini pia kuna wachezaji wa Simba ambaye pia wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo sasa tunapozungumza ukweli kwa maana ya kuufahamu mpira, basi tuzungumze kitu ambacho ni uhalisia, tusilete ushabiki kwenye mpira. Kwa ndio unapoenda kwa sababu hii Bongo 24 ni media ambayo iko kila mahali. So unapo interview mtu ambaye anapeleka kitu ambacho kidogo kina mashaka kwa wale walaji, watazamaji, kidogo kuna walakini na media yenyewe. Kwa hivyo sasa ni lazima tufahamu kwamba tunapokuja kusimama kwenye media tujue tunawaambia watu na tunawaambia nini. Kwa hivyo sasa ni kweli natamani Labda ningepata watu ambao naweza nikafanya nao kama Bongo 24, kuna wengine ambao tulikuwa nao tumeongea, lakini anyway, so hii ni ya kwangu tu. Sasa ikitokea hizo nafasi tutafanya, lakini mpira ni kitu ni just open game ambaye kila mtu anaona individual errors, team kama inafanya makosa, ina execute yale mashambulizi inayofanya. Leo ukiangalia mwalimu alikuwa analalamika sana juu ya zile nafasi alikuwa anapata kwenye pre-season games, lakini leo amepata only two chances ambazo tu very clear wame execute zote. So kwa wao ni kitu kizuri, very superb, na tunaamini kwa timu yoyote ambayo itakuja kucheza bila nidhamu kwa Simba hii, bila nidhamu kwa Simba hii, kwa sababu wanakimbia wote muda wote, brother, kuna mtu ataumia, atapigwa nyingi sana kama asipocheza kwa nidhamu. Angalia APR wamecheza first half kwa kuzuia, si kuwasoma Simba, hapana, kwa kuheshimu Simba. Wamesema tuwaheshimu, wakiamini kwamba kipindi cha pili wanaweza kwa change plan. Mwisho wa siku kilichowakuta ndo hicho. Ndani ya dakika moja, dakika mbili, shambulizi la hatari, unexpected ball imemkuta mtaalam pale Debli Fernandez amepiga shoot, superb goal. Kwa hiyo nafikiri timu yote ambaye inayekuja bila nidhamu, inayecheza mchezo wa kujiachia, hata mtani wangu mimi nafikiria ajipange, ana kazi ya kufanya, si hivyo ambavyo watu kwa nafikiria kuhusiana na Simba hii.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Leo tu toka zamani mnyama hana mpinzani, tuko Benjamin Mkapa hapa, ikiwa ni siku ya ubaya ubwela ya Simba Sports Club. Niko na shabiki hapa wa Simba, tuambie kikosi chake amekionaje na furaha yake ipoje leo baada ya kuibuka na ushindi. Habari yako dada?
Habari yangu ni nzuri, niko poa kabisa, niko buye buye buye.
Uko salama? Uko vizuri? Kwanza umependeza, nyekundu na nyeupe.
Asante sana, asante.
Ehe, usajili umeuona?
Usajili nimeuona, yaani kusema kweli sisi tumesajili.
Lete maneno.
Kwani siwezi kuongea sana, upande wa wenzetu tumesajili majina, sisi kwetu sisi tumesajili wachezaji tena watoto wadogo, vijana wenye damu zinazochemka.
Wacha bana. Vijana.
Nadhani wenyewe mmeona
Kwa kweli nikiifuatilia kile kikosi cha kwanza, cha pili kimekuja na mshamsha.
kuja na amsha amsha, barua sio mchezo, barua yani barua kama barua, acha kabisa ya tumepiga.
Goli la kwanza amefunga Level Legends namba 17 ambaye alikuwa Chama, nambari hiyo alikuwa ameivaa. Tupe neno kwenye hilo.
Yani kwenye hilo nataka tumwambie huko aliko habari ameipata, habari ameipata kwamba sidhanie kwamba alipoondoka tutayumba, tumeleta kitu kabisa.
Hatari. Kikosi chenu mnakutana na Yanga tarehe 8, lete maneno yako mama.
Yaani tarehe 8 nasema ubaya ubela. Yaani nasema hivi, mara nyingi mechi kama hizi mimi wasijagi, ila hii ni lazima nitakuja tu, lazima atakufa mtu. Wenzetu wana matokeo, yaani kila ukikaa wanakuambia mtakufa mtakufa, ila sisi hatuongee, tutaongea kwa vitendo tarehe 8, siku ya wafanyakazi hiyo ya 8 8
8. Mtatoboa lakini.
na 100% tafuta.
Kianze kikosi kipi? Kianze kikosi kipi? Kile cha kwanza, kikosi cha pili?
Na yani naomba kama kocha atanisikia, nachomba mimi kianze kikosi cha pili.
Sawa sawa.
Kikosi cha pili naona ndo kimeshanya amsha amsha.
Sahihi kabisa.
Ndio.
Wakati kuna sehemu moja nilipita nikawa nasikia mashabiki wanasema ni muda wa kumpokonya Aziz Ki yule Hamisa Mobeto, kwa sababu sasa hivi kwa kikosi cha Simba ni muda na wachezaji kupata mtoto mzuri.
Haki ya Mungu. Yaani mimi napenda kusema hivi, kwanza Hamisa Mobeto ni Simba mwenzetu. Hamisa Mobeto ana akili yule dada. Mimi napoelekea huko kashaenda kumnyengesha mnyengenyesha huyo. Yaani hakuna, yaani tutaonana tarehe 8.
Ile ni mbinu.
Zile ni mbinu za Hamisa Mobeto, ndio maana akasema mimi ni Simba jamani. Mwenye akili yani unaambiwa hivi, asiyojua kusoma angalia hata picha. Yeah.
Sawa sawa. Basi ubaya ubwela mama, waambie kwa watu ambao kikosi cha Simba labda wamechukulia mmesajili tu kawaida kawaida, wape maneno.
Yaani mimi nasema kwa wanasimba wenzangu ambao mko mna wasiwasi, kuna wengine tunatoka nyumbani wanakwambia dada utarudi na vuvuzela umelifunga. Mimi nikamwambia hivi, kwanza namshukuru kocha wetu, kikosi chetu akijaonyeshwa kwenye mtandao wowote, tumekuja kujionea leo live.
Wenzetu tumeona kwenye sehemu mbalimbali YouTube nini. Hii kicheko tunasikia wanacheza kwenye redio. Leo ndo tumeona mambo. Kwa hiyo wakae kwa kutulia. Tulivyojaza leo tarehe 3, naomba tarehe 8 iwe hivi hivi kabisa.
Na msemaji wenu ameingia Kimasai leo.
Msemaji wetu ni huyu mmoja tu, hana papala papala, semaji la kidunia.
Uko unapoenda leo natumai kama ni baba, kama ni anko, kama ni shemeji yetu, mambo bulbul.
Yaani niko na mista wangu pembeni pale, naye kashika kamera yake anatafuta habari. Yeye kafura pale, nikamwambia sasa mista, vaa kofia ya Simba, mimi niache nivae kofia yako.
Asante sana.
Anashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Dapriska au Mama Watano.
Sawa mama tano. Shukrani sana na usiku mwema.
Anaye pia, asanteni. Haya.
Furaha za wana Simba bana.